Imeenea duniani. Mashafii mara nyingi inasema kwamba pale katika Masjid al-Haram pale kwenye Al-Kaaba watu walifikia maanake athari ilikuwa imeenea duniani. Mashafiia, Malikia ugomvi, Shafiia, Hanafia ugomvi, Hanabila, Hanafia ugomvi. Basi watu hawako pamoja na hawaswali pamoja. Basi ikafikia mpaka pale Makka paswaliwa swala nne, yani jamaa nne tofauti, na wengine wakiandika kwenye vitabu vyao, kwanza mawahabi nyinyi mmeanza lini? Kwani mlikuwa na mihirabu pale? Sisi mashafi tulikuwa na mihirabu pale Makka. Watu wakiswali na jamaa yao, na sisi tulikuwa na jamaa yetu pale. Mbona nyinyi ilikuwa hamna? Mlikuwa wapi? Sasa alikuja kuondosha mambo yale, vitabu na taarikhi yaeleza hivyo. Alikuja kuiondosha mambo yale na kwamba kila watu waswali kivyao ni Al-Maliku Abdul Aziz ibn Abdurrahman Al Saud. Hao mawahabi hao wanaambiwa kwamba ni ikhtilafu kwa watu, kwamba wao wakiingia kwa zile ikhtilafu wao, yeye ndio alikuja kuondoa jambo lile. Marufuku kuanzia leo watu kuswali jamaa zaidi ya moja hapa, jamaa ni moja tu. Ikapigwa marufuku, wakawekwa maimamu katika madhahibu tofauti tofauti, wewe utakaa na wewe na wewe, basi watu wakaliridhia hilo. Ikawa jamaa inayoswaliwa mpaka hii leo, jamaa inayoswaliwa pale katika Al-Haramu al-Makki na Al-Haramu an-Nabawi, Makka na Madina, ni moja tu jamaa, hakuna jamaa vikundi vikundi vya jamaa nyingi. Lakini taasubu za madhahibi zilifikia kuwapeleka watu hapo, na hilo sio kama lilifanyika miaka 10, miaka 20 au 100. Karne zimepita hivyo, watu wakifanya hivyo, wakiswali zaidi ya jamaa moja katika msikiti mtakatifu wa Makka. Isome historia ya Baladul Haram utaona. Isome historia ya mji mtakatifu wa Makka, hasa kwenye karne ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Wewe soma hii habari utakutana nayo kwamba jambo hili lilikuweko mpaka pale Al-Malik Abdul Aziz Al Saud alipokuwa ameichukua Makka iko chini ya mikono yake, ikachanganywa katika Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya, kwa amri yake likaondolewa jambo hili mpaka hii leo alhamdulillah, imamu ni mmoja tu pale, hakuna migogoro jambo hili. Kwa hiyo jambo hili litakiwa lipigwe vita, liondoke, pamoja na kwamba kuna mambo mengi ya kuwatofautisha watu, lakini basi swala tunayoswali hii ambayo tuelekea kibla chetu ni kimoja, vipi inakuwa hali namna hii? Kwa mambo kama haya yatakiwa yapigwe vita, yaondoke, na wenye kuyapiga vita waweza kuyaondoa ni tulabu ilmi. Sasa tulabu ilmi wao wenyewe kwanza watakiwa watokane na fikra hizi na kasumba hizi za watu kufuata rai za watu na rai na mambo ya taklidul a'ma na taassub, watakiwa watu waachane nazo. Rai ya shekhe fulani hata kama inakhalifiana dalili, la, haiwi. Na ndio maana sisi tunawasisitiza watu wetu na ndugu zetu na jamaa zetu na wanafunzi wetu kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma, ala fahmi salafi hadhihi al-umma, na kurejea kwa ahlul ilmi. Lakini hayo yanayotajwa na ahlul ilmi yawe ni kwa dalili. Hayo yanayotaja ahlul ilmi, sisi tusiwatangulie wanaovioni kwa zile adilla wanazotupa na maelekezo wanayotupa na nasaha wanazotupa. Kinyume cha hivyo tutafuata hawa za nafsi zetu na tutapotea.